Kwa hiyo tunapokuwa tumekuja mbele za Bwana, tunabaki kwake. Tuko ndani ya basi, tuko pamoja na yeye. Sio unasafiri umekodolea pita move za kwenye mabasi mule, halafu ukifika Songea na mshukuru Mungu nimefika salama. Hujafika salama. Kwa sababu tunatafsiri kufika salama ni gari haijapinduka, halafu hujachubuka. Unazungumzia physical. Maisha yako ya kiroho yamegongwa gongwa safari nzima. Makodoa macho tu hivi kwenye move. Huyo. Huyo. Umemuona? Yaani njia nzima wewe, yaani umeharibika mno, una ajali za kufa mtu. Ila hakuna damu inayovuja. But the heart is bent. Kwa hiyo ina maana vijana mpaka wanashikwa, wanapelekwa njiani kote, walihakikisha wanasafiri mbele za Bwana. Wamefika kule in the presence of God. Wenyewe wanafikiri wako mbele ya Nebukadnezar. Never. Na angalia ile lugha ya Elia pia alipokuwa kwa Ahabu, akasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ninayesimama mbele zake. Hasemi ya kwamba ninasimama mbele yako wewe mfalme Ahabu na Yezebeli na majeshi. No, I'm standing before God, not before you. Because to stand in Hebrew word is to serve him. I'm not serving you. I serve the God whom you are not serving him. And I have chosen to serve God, not leaders of this world, not leaders of this church. I have to serve the living God. That was the stand of Elijah, the prophet. Shida ya kutumikia watu ni mbaya. Because you have to please them. Pleasing people, that means denying your God. Mambo ya kupendezesha wanadamu na kukanyaga ukweli ndicho kinachotusumbua.